Bwana Zandile Christmas Mafe mwenye umri wa miaka 49 ameelezwa kuwa ndiye mtu ambaye amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuchoma majengo ya bunge la Taifa la Afrika ya Kusini. Bwana huyo amefikishwa mahakamani kwa mashtaka ya chini ya sheria ya vilipuzi pamoja na uchomaji wa moto, wizi na uvunjaji wa nyumba. Hata hivyo, wakili wa Bwana Mafe akiwa mahakamani hapo amesema mshtakiwa huyo hana mashtaka yoyote. Moto huo ulizuka mara ya kwanza siku ya Jumapili na kuharibu kabisa baadhi ya maeneo ya bunge hilo la kitaifa, hasa kikiwa ni chumba cha chini cha bunge. Katika matukio hayo mawili hakuna yoyote ambaye ameripotiwa kujeruhiwa na moto huo, lakini taifa limebaki na mshangao. Bwana Mafe ndo mtu pekee ambaye aliyekamatwa kuhusiana na moto huo na ameonekana akiwa ni mnyonge mahakamani akiwa ameduaa. Amefika mahakamani hapo akiwa amevalia kaptula pamoja na shati na kisha kutoa barakoa yake na kuanza kuzunguka huku na huku wakati kamera zikiendelea kumrekodi. Polisi wanasema kwamba Bwana Mafe amekamatwa ndani ya majengo ya bunge mara baada ya kuanza kuwa moto, lakini wakili wake amesema kwamba mtu asiye na hatia alikuwa ameendelea kuzuiliwa na polisi. Kesi hiyo imeahirishwa kwa siku 7 ili polisi kuendelea kufanya uchunguzi wao wa kina. Wazima moto wanasema kwamba wamefanikiwa kuudhibiti moto huo uliozuka siku ya Jumatatu. Upepo mkali umesababisha mbao zilizokuwa zikifoka moshi kuwaka moto katika paa. Video ya moto huo wa Jumatatu imechapishwa katika akaunti ya Twitter ya bunge. Mimi ni Harith Jaha.